Mikono yako. Neno la Bwana limepita juu yetu leo. Bwana ana makusudi na kila mmoja. Bwana anataka iondoe roho ya kutokufanya kazi, roho ya udhaifu. Yaani mtu anawaza kufanya tu kukaa kukaa. Shetani amemkamata, hawezi kufanya kazi. Mchungaji amesema kuna roho ya Elisha, upako wa Elisha na upako wa Paulo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu angalia toka tarehe 1 mwezi wa kwanza, leo ni tarehe 2 mwezi wa 3. Ni kitu gani umezalisha? Ni kitu gani ambacho umekifanya kupitia mikono yako? Hakuna. Kuna shida. Na Bwana amesema tutakuwa kichwa, hatutakuwa mkia. Na Bwana amesema atabariki kazi ya mikono yetu. Tunataka leo tumwambie Bwana aibariki mikono yetu. Aibariki mikono yetu. Kila mmoja apate kazi. Asiyekuwa na kazi apate kazi. Shetani ambaye ameshikilia ufahamu wako, huo ufahamu ufunguliwe leo. Sema Bwana Yesu. Wengine hawajanielewa. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja niwaambie kitu, mchungaji, nitoe ushuhuda kidogo. Leo nimelala hapa. Wakati nimelala nilikuwa na jahadi juu ya mtu mhubiri mmoja kutoka Afrika Kusini. Nakumbuka baba tulimuona. Yule baba aliwaambia, leta sadaka nitakayokuambia na Mungu atafungua milango. Watu walikwenda wengine na 50. Akasema Bwana anataka toa 500,000. Lakini watu waliondoka kwa kunung'unika. Jambo hilo limenisumbua karibia wiki nzima, maana nasikia kila mtu ananung'unika. Nikiwa hapa nasikia mtu ananiambia Mungu alimwambia Ibrahimu nipe mtoto. Unajua Ibrahimu nini alinung'unika? Ni kitu gani Ibrahimu alinung'unika? Mungu akamwambia Gideon, toa ng'ombe 7 kwa ajili ya kujenga madhabahu. Unajua Gideon aliumia sehemu gani? Elia akamwambia yule mwanamke, nipe kwanza unga ulionao. Na baba amepita kabisa, nikajua Mungu amesema na mimi. Nipe kwanza kitu ulicho nacho, halafu nyie mtaishi. Unajua yule mama alinung'unika namna gani? Kuna watu wamenung'unika pale kwenye mkutano. Lakini kama umefika pale na uliambiwa kitu na ukanung'unika, naomba usamehe. Mwambie Mungu nisamehe. Bwana apewe sifa. Baraka za Mungu zinakuja kwa gharama. Zinakuja kwa gharama. Upako wako ili uwepo panahitaji gharama. Haleluya. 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 Leo tunataka mikono yetu ifunguliwe. Yaani una nguvu na una sura nzuri lakini huwezi kufanya kazi. Na tunafanya kazi lakini kazi hazisimami. Kuna pepo amesimama pale. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, leo na furaha kwa neno lako ambalo limekuja kwa muda mwafaka.
Leo nafurahi kwa neno lako ambalo limekuja kwa muda mwafaka. Ninajua mimi sina kazi, ninatamani kufanya kazi, lakini iko roho inanizuia, inaniambia hii kazi sio sehemu yako, inanipa aibu.
Ninajua mimi sina kazi, natamani kufanya kazi, lakini iko roho inanizuia, inaniambia hii kazi sio sehemu yako, inanipa.
Leo nimejua kumbe baraka zinatoka kwenye kazi.
Leo nimejua kwenye leo upako ushuke juu yangu, upako wa baraka ushuke juu yangu, upako wa Eliya, upako wa Paulo.
Leo naomba upako wa kazi ushuke juu yangu, upako wa baraka ushuke juu yangu. Kuna upako wa Elia na kuna upako wa Paulo. Ninaomba leo Baba, nijulishe upako wangu uko wapi?
Naomba leo nijulishe upako wangu uko wapi?
Uko wapi?
Uko wapi?
Kama ni sehemu ya Elia, ninaufufua leo, ninaufufua leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kama ni sehemu ya Eliya, ninaufufua leo, fufua leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kama ni upande wa Paulo, ninaufufua leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kama ni upande wa Paulo, ninaufufua leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Aliyeshikilia
Aliyeshikilia upako wangu ibaki kwenye madeni, ibaki kwenye njaa.
upako wangu ibaki kwenye madeni, ibaki kwenye njaa. Leo namwamuru, leo namwamuru, toka, toka, toka!
Leo namwamuru toka, toka, toka!
Aliyeshika upako wangu, achia leo, achia leo, achia leo kwa jina la Yesu.
Aliyeshika upako wangu kwa jina la Yesu.
Kama ni mizimu wameshika upako wangu, achieni leo, achieni leo kwa jina la Yesu.
Kama ni mizimu wameshika upako wangu, leo achia, leo achia kwa jina la Yesu.
Kama ni upako wa Injili, leo natamka upako wa Injili.
Kama ni upako wa Injili, leo natamka
Kuomba usimame leo, kama ni upako wako wa biashara, biashara zisimame, biashara zisimame, maana Baba umesema utabariki kazi ya mikono yangu. Nainua mikono yangu, itakase Yesu, nainua mikono yangu, nainua mikono yangu, itakase Yesu, achilia damu yako, nainua mikono yangu iliyolaaniwa, unabadilisha Laana kuwa baraka, Nasimama, nasimama na Kumbukumbu la Torati 28 na mstari wa 3, neno linasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo.
Nainua mikono yangu, Unabadilisha. Kuwa baraka. Kusimama. Nasimama. Kumbukumbu la Torati sura 28 Utabarikiwa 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 Leo natamka,
Leo natamka, fungua mikono yangu Yesu, ibarikiwe mjini, ibarikiwe vijijini, ibarikiwe niingiapo, ibarikiwe nitokapo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Ewe pepo, unayenipa udhaifu, unanifanya kusinzia, unanifanya kuwa na aibu, nisifanye kazi, toweka leo, kuchoma moto, kuchoma moto, kwa jina la Yesu, nakamata, malango yangu, najua liko lango
fungua mikono yangu, ibarikiwe mjini, ibarikiwe vijijini, ibarikiwe niingiapo, ibarikiwe nitokapo. Kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu. Ewe pepo, Unayenipa udhaifu, Unanifanya kusinzia, Unanifanya kuwa na aibu, Nisifanye Toweka. Kuchoma moto, kuchoma moto, Kwa jina la Yesu. Nakamata malango yangu, najua liko lango kubwa kwenye ukoo wetu, ni lango la baraka lililoshikiliwa Na yule adui.
kwenye ukoo wetu, ni lango la baraka limeshikiliwa na yule adui. Nasimama na upanga waliosimama kwenye lango letu la baraka, baraka za familia, baraka za ukoo, leo naziamuru zije, zije, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Kama waliotutangulia, kama waliotutangulia hawakufanya kazi, walikuwa masikini, walikuwa wagonjwa, walikuwa na madeni, hawakujenga nyumba, hawakumiliki fedha, hawakufungua akaunti ni wao.
Ninasimama upanga waliosimama kwenye lango letu la baraka, baraka za familia, baraka za ukoo. Leo naamuru zije, zije Kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu. Waliokutangulia, kama waliokutangulia hawakufanya kazi, walikuwa masikini, walikuwa wagonjwa, walikuwa na madeni, hawakujenga nyumba, hawakumiliki fedha, hawakufungua akaunti Ni wao.
Neno linasema, Bwana atayabeba maovu ya baba yako, nakataa kubeba umasikini wa baba yangu, nakataa kubeba mikosi ya baba yangu, hakujenga yeye, mimi najenga, hakuendesha gari yeye, mimi naendesha, hakuhubiri injili yeye, mimi nahubiri, hakuimba yeye, mimi naimba, nawatangazia leo, mapepo, majini, nguvu za ukoo, ya kwamba mimi leo naanza ukurasa wa baraka, na upako, na mafanikio, na huduma kubwa, na uchumi mkubwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Wachawi walionifunga, nafungua leo, Leo ninasema, nimepewa kufungua, kufunga, leo nafungua uchumi wangu, leo nafungua kupata kazi, kwa jina la Yesu, Bado umesema kazi zitanitafuta, naziamuru kazi ije sasa, ije sasa,
Neno linasema Bwana atayabeba maovu ya baba yake, nakataa kubeba umasikini wa baba yangu, nakataa kubeba mikosi ya baba yangu, hakujenga yeye, mimi najenga, hakuendesha gari yeye, mimi naendesha, hakuhubiri injili yeye, mimi nahubiri, hakuimba yeye, mimi naimba, nawatangazia leo, mapepo, majini, roho za ukoo, ya kwamba mimi leo naanza ukurasa wa baraka, na upako, na mafanikio, na huduma kubwa, na uchumi mkubwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wachawi walionifunga, nawafungua leo. Leo ninasema, nimepewa kufungua, na kufunga, Leo nafungua uchumi wangu, leo nafungua kupata kazi kwa jina la Yesu. Maana umesema kazi zitanitafuta, naziamuru ije sasa, ije sasa, kazi za mikono ije sasa, kazi zote zinazonifaa naziita toka mashariki, toka magharibi, toka kaskazini, toka kusini, Njoo, njoo, njoo kwa jina la Yesu naita kipawa, karama, njoo, njoo kwa jina la Yesu.
kazi za mikono ije sasa, kazi zote zinazonifaa naziita toka mashariki, toka magharibi, toka kaskazini, toka kusini. Naita kipawa, karama, Kwa jina la Yesu.
Ee Yesu, mchana wa leo fungua akili yangu, fungua ufahamu wangu, fungua uelewa wangu, fungua macho yangu yaone baraka, yaone njia, njia ya mafanikio, yaone kutoka kwenye shida, Kwenda kwenye raha kwa jina la Yesu.
Yaone njia. Mafanikio. Yaone.
Nakataa roho ya uvivu, ewe uvivu, toka, toka, achia moyo wangu, achia nafsi yangu, achia akili yangu, toka, toka, kwa jina la Yesu. Naita roho ya ufahamu, naita ubunifu, naita uhodari, naita ustadi, naita ujasiri, roho ya aibu, toka, toka, achia moyo wangu, achia maisha yangu, achia fahamu yangu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila roho iliyokaa ndani.
Nisikilizeni vizuri. Kuna watu ambao mitaji yao iko kwa waume zao. Kuna watu ambao mitaji yao iko kwa ndugu zao.